Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'un alkiram fi hadhihi barnamaj الانتشار اللغة العربية اللي غير ناطقين بها. اليوم إن شاء الله بإذن الله الكريم نقطتنا نتحدث عن استخدام حرف اللام في العبارة اللغة العربية. تأمل ما يلي: الكتاب الدروس اللغة العربية لغير ناطقين بها، الدروس اللغة العربية لغير ناطقين بها. تأمل ما يلي. الصحفة 146، الدرس 21، الدرس 21. يعني أقصد اليوم نستخدم هذا كتاب الدروس اللغة العربية لغير ناطقين بها إخوان. أما بإذن الله الكريم وقدرته في هذه برنامجنا الجديد إن شاء الله نمشي معكم سويا حتى نستفيد بجيد في لغتنا اللغة العربية لغير ناطقين بها. إخوان، تأمل ما يلي: يذهب، يذهب، لم يذهب، ما ذهب. يذهب فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضما ظاهرا على آخره. لم يذهب، لم يذهب، لم حرف جزم، لم حرف جزم تجزم فعل المضارع أن يكون مجزوما بعد أصله، أن يكون مرفوعا، بعد أن يكون مرفوع. عندما نستخدم حرف اللام في المضارع بس يتغير، يكون فعل المضارع مجزوما بعد أن يكون مرفوعا. كيف كان مرفوعا؟ يذهب، لم يذهب، ما ذهب. اسمع المثال والسياق اللغة العربية إخوان. لم يذهب إلى السوق اليوم. لم أذهب أنا، لم أذهب إلى السوق اليوم. أنا لم أذهب إلى السوق اليوم، yani siendi, sikwenda sokoni leo, sikuenda sokoni leo. Lam adhhab ila suq al-yawm. Kwa nini tumetumia sikuenda? Asli ya kitendo ni yadhhabu, anakwenda, fi'lu al-mudari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahira ala akhiri. Tulipotumia lam yadhhab, maana yake hii lam imekuja kukataa kwamba hakwenda katika muda uliopita. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, lam yalid, hakuzaa. Yani tadullu alfi'l ala anna subhanahu wa ta'ala fi almadhi lam yalid Muhammad, hakuzaa Muhammad. Lam yalid Aliyun, hakuzaa Aliyun. Waqala subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hadha wakti almadhi. Wa yaqulu almuallif lam adhhab ila suq alyawm, sikuenda sokoni leo. Arraqamu thani, lam tal'ab kurata salata ams. Anta, wewe, lam tal'ab, hukucheza. Lam tal'ab kurata salata ams, hukucheza mpira wa kikapu jana, yani mpira wa mkono jana hukucheza. Arakamu thalith, lam nafham hadha darasa jayidan, hatujafahamu, hatukufahamu hili darasa vizuri. Yani lam nafham hadha darsa jayidan, hatukulifahamu hili darasa vizuri. Kwa hiyo hii lam Inakataa muda uliopita kwamba kitu hakikueleweka au hakikufahamika. Arakamu rabi, aradtu an azuraka albariha, nilitaka kukutembelea jana. Aradtu an azuraka albarihata, nilitaka kukutembelea jana. Walakin abi lam yasmah li bikhuruji laila, lakin abi, lakini baba, lam yasmah li, hakuniruhusu mimi. Angalia maneno yalivyozungumzwa, lam yasmah li, hakuniruhusu mimi, bi khuruji laila, kutoka jana usiku, hakuniruhusu. Alam lam akul shay'an mundhu yawmaini, lam akulu shay'an, sijala chochote, mundhu yawmaini, tokea siku mbili zilizopita. Ya salam, ya salam. Lam akul shay'an, sikula chochote, sijala chochote, mundhu yaumaini, siku mbili zilizopita. Ilam inakataa kwamba siku mbili zilizopita huyu bwana hajala chochote, hajala chochote. Alam tasma al-adhana ya Haruna, hivi hukuisikia adhana ewe Haruna? Alam tasma adhana ya Haruna, hivi hukuisikia adhana ewe Haruna? Bala, asema hapana, sami'tu, nimesikia. Ibala manake anakiri, hapana, nimesikia. Lam nadrus al-lughata al-arabiyya fi baladina, hatujasoma lugha ya Kiarabu katika mji wetu. Lam nadrus, hatudurusu madha al-lughata al-arabiyya, lugha ya Kiarabu, fi baladina, katika mji wetu. Hatusomi sisi lugha ya Kiarabu katika mji wetu. Lam yaftah al-buqalu dakanahu al-yawm, lam yaftah, hakufungua, baqalu muuza duka, dakanahu duka lake, al-yawm leo hakufungua, yani mundhu sabah ila al-an lam yaftah, hajafungua. Alam ashrab qahwata ba'da salati al-fajr al-yawm, lam ashrab, sikunywa, sijanywa, alqahwata ba'da salati al-fajr al-yawm, baada ya sala ya alfajiri leo sikunywa kahawa mpaka muda huu, nipo. Ghasatu manandil, nimekosha vitambaa. Walam aghsil qumsana, lakini sijakosha kanzu yangu. Ghasatu manandil, nimekosha vitambaa. Walam aghsil. ايش حبيب؟ حبيبي اللغة العربية، أنت محب اللغة العربية، راعي قوانين اللغة، راعي قوانين اللغة. Walam aghsil qumsana, wala sijakosha nguo zangu, kanzu kwa maana. Bas naudu bidaya, turudi hapa mwanzo. Yadhhabu, tukasema yadhhabu manake huwa yeye anakwenda. Tunaweza kusema lam yadhhabu, haendi, yeye haendi. Lam yadhhabu, haendi kabisa. Ma dhahaba, hakwenda yeye pia. Ma dhahaba, hakwenda. Lam yadhhab, hakwenda pia. Lakini farqu baina ma dhahaba na lam yadhhab. Lam yadhhab, hakuenda, na mpaka muda huu hakuna malengo ya kuenda. Ma dhahaba, hakuenda muda huo wa asubuhi, inawezekana baadaye akaenda. Tuko pamoja? Kwa hiyo huu ndio utumiaji wa fi'lu lam na ma katika lugha ya Kiarabu. La au lam yadhhab, hakuenda, na ma dhahaba, hakuenda. Na ndio maana tukasema taamal ma yali, zingatia yale yanayofuata. Hadha, haya ambayo kwamba taalamnaha, tumeyasoma huna hapa, bas huwa al-i'tibari fi lughatina al-arabi, ni mazingatio katika lugha yetu ya lugha ya Kiarabu, yatakusaidia. Mathalan, jaa ar-rajul, amekuja kijana kwakoe, huwa yasalak, anakuuliza, akalta khubza sabaha, umekula mkate asubuhi? Hebu jaribu kumjibu sikula, Utamwambia lam akul hata alan, sijala mpaka muda huu, yani huu toka ya asubuhi hadi muda huu. Lam akul khubza, sijala mkate. Salaita alfajra alyawm, umeswali swala alfajiri leo? Hujaswali, mwambie lam usal hata alan, sijaswali mpaka sasa hivi, mpaka muda huu bado sijaswali swala ya asubuhi. Hii ndiyo taamal mayali katika lugha ya Kiarabu. Isma jayid, sikiliza hii nukta muhimu. Alamatu rafi dhamma wa alamatu ljazmi assukun. Huwa yadhhabu, yeye anakwenda. Huwa lam yadhhab, yeye haendi, yeye haendi, hayupo, au yeye hakwenda. Anta tadhhabu, anta lam tadhhabi, wewe hutoenda. Ana adhhabu, ana lam adhhabi, mimi siendi. Nahnu nadhhabu, nahnu lam nadhhabi, sisi hatuendi. Narejea, huwa yadhhabu, yeye mwanamme anakwenda. Huwa lam yadhhab, yeye hakuenda au haendi. Unaweza kutumia sigha mbili hapo. Hiya tadhhabu, yeye mwanamke anakwenda. Hiya lam tadhhabe, yeye haendi au hakwenda. Anta tadhhabu, wewe unakwenda. Anta lam tadhhabe, wewe hutoenda au hukwenda. Ana adhhabu, ana lam adhhabe, mimi sitoenda au sikuenda. Nahnu nadhhabu, sisi tunakwenda. Nahnu lam nadhhabu, sisi hatwendi. Hum yadhhabuna, wao wanakwenda. Hum lam yadhhabu, wao hawakwenda au hawaendi. Tafsiri mbili zinakuja kutokana na ibara wenyewe na siyaki za lugha ya Kiarabu pale zinapojizungumza. Antum tadhhabuna, nyinyi munakwenda. Antum lam tadhhabu, nyinyi hamutokwenda au hamukwenda. Mfano kama antum dhahabtum, mfano antum dhahabtum, nyinyi mumekwenda. Antum lam tadhhabu, nyinyi hamukwenda. Ina maana kwamba ile taarifu imekuja katika sigha ya madhi, mfano basi na ujumbe unakuja katika sigha ya madhi. Taarifu ikija katika sigha ya mudhari na ujumbe unakuja katika sigha ya mudhari. Mfano antum tadhhabuna, antum lam tadhhabu, nyinyi hamuendi. Antum tadhhabuna, nyinyi munakwenda. Antum lam tadhhabu, nyinyi hamuendi. Anti tadhhabina, wewe mwanamke unakwenda. Anti lam tadhhabi, wewe hutoenda. Eh? Anti lam tadhhabi, anti wewe hutoenda. Kwa hiyo antum tadhhabuna, antum lam tadhhabu, antum hum yadhhabuna, hum lam yadhhabu, anta tadhhabu, anta tadhhabu, anta lam tadhhabu, anta dhahibta, anta lam tadhhab, wewe umekwenda, wewe hukwenda. Kwa hapo niseme barakallahu fikum wa jazakumullah khair wa baada alkhair, asalullaha an yuallimakum ilma allugha alarabia nafian ma ikhwanukum fi lislam. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare kwa wale wapenzi wa lugha ya Kiarabu. Pia kucomment kwako unaweza kupendekeza, tunaomba darasa fulani, tunaomba kitu fulani, tunaomba sasa hivi tuende katika nukta fulani. Basi mimi nipo kwa ajili yenu. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhukum wa mudarrisikum Abu Ansari Maulana min khilali idhaatina idhaati Sharif idhaati Nur. Jazakumullah khair jamia ikhwan.